Kao thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũragerera, hata kama watatupangia njama ya kwamba ya kutumaliza, Mungu atatuwezesha tupite katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo ambalo nilikuwa nataka kukuhimiza ni ya kwamba kubalisha mawazo na mwili wako kupita katika hii njia nyembamba, maana iko na matatizo na iko na majaribu, lakini lile jaribio Mungu hawezi akakujaribu na jaribio ambalo hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anajaribu mtu ili akutie nguvu uweze kutembea katika hii safari, na ukipata mtu aliye na tatizo kama lile, utaweza kumpa nguvu, utaweza kumpa uvumilivu, na yeye aweze kufika katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya siku ya leo kuna neno ambalo ninataka tulinene siku ya leo, na ni neno ambalo wakati wa Jumapili tuliambiwa ya kwamba na neno la Mungu tulijulikana ama ulijulikana kama haujaumbika ndani ya tumbo la mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako lilitajwa mbinguni kabla hata mama yako hajalitaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna record ambayo Mungu aliweka mbinguni kwa ajili yetu. Kuna record ambayo Mungu aliweka mbinguni kwa ajili yako. Jina ambalo alilitaja mwanzo katika heaven, hilo jina ndilo linajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na ile jina halikuwa linajulikana hata na shetani, halikuwa linajulikana na wamama, halikuwa linajulikana na waganga kama limetajwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ulizalika, mama yako alikutaja jina, na hilo jina limekupitishia katika matatizo, limekupitishia katika mambo mengi. Maana hapo na hapo ndio ulipata adui wa kukukimbisha, maana jina lako limejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ulijulikana na ukatajwa jina lako kama haujaumbika katika dunia, ulifanyika kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uliitika kuwa mtumishi wa Mungu na ukapewa kinywa chako na maneno yako yakafanywa kama upanga mkali. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka tuendelee na kujua ya kwamba mtumishi ni kazi gani anapewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndungata ya Ngai rĩrĩa wombĩka, nĩ tondũ haha hatirĩ mũndũ ũtarĩ ndungata. Mwathani Jesu agocwo. We ũkire na wagĩa na gĩikaro thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, waikarĩra gĩtĩ, koguo we wĩ ndungata ya Ngai, nĩ wĩinĩire Ngai, nĩ ũhoete Ngai, na no wetereire gwĩkĩra Ngai maũndũ mangĩ maingĩ. Mwathani Jesu agocwo. Koguo we wĩ ndungata ya Ngai. Mwathani Jesu anenehe. Usiambiwe ya kwamba ati wewe sio mtumishi. Mtumishi si pastor peke yake, si bishop, si reverend, si overseer, si mnabii, lakini mtumishi wa Mungu ni yeyote anayesimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ni yeyote aliyeokolewa na Mungu, yeye ndiye anaitika mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutapata kuingia ndani ya neno la Mungu ndani ya Isaya 42. Tutaanzia tu hapo, mstari wake ni wa kwanza. Isaya 42 mstari wake ni wa kwanza.
Ni Isaya 42 mstari wa kwanza inasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati uliumbika na ukaja katika dunia, kuna jambo Mungu alifanya juu yako. Kuna jambo Mungu alitenda wakati uliokoka na wakati alitaja jina lako mbinguni. Maana kitu Wakati amekupenda, amerudi akakusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jua ya kwamba wewe umeitika mtumishi, wewe ni mteule wa Mungu, wewe ndiye amependezwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kwa Ngai, tamenyaga we nĩ kwendwo wendetwo nĩ Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ angĩ mekwendaga gũka. Ni wengi walijaribu siku ya leo waje wawe wamekalia hii kiti ili neno liwatambue na liseme ya kwamba amependezwa na wao, lakini haikuwezekana. Lakini wewe Mungu alikukubalisha, maana ulikuwa uje uitike mtumishi wa Mungu na tena uitike mteule wake aliyependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni harĩ kwendwo nĩ Ngai, ni harĩ kwendwo nĩ Ngai. Kuna wengi ambao wako ndani ya pango, kuna wengi wako milimani, kuna wengi wanajifunga ili tu neno liwatambue, ama Mungu tu aseme na atamke ya kwamba wewe nimependezwa nawe. Bwana Yesu asifiwe. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, mũtikoyage maũndũ mangĩ tarĩ ũhũthũ, tondũ kiugo kumbũra, ona Isaya arĩ ndungata ya Ngai. Isaya athurĩtwo nĩ Ngai, nĩwe waragĩrio nĩ maandĩko maya. Nawe ũmũthĩ nĩwe ũrarĩrio, nĩ tondũ nĩwe ũramaigua mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mwathani Jesu agocwo. Atĩ we wĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩkenetie Ngai, ĩrĩa yendetwo nĩ Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Kwamba kwendwo nĩ Ngai. No nyende tuĩcirie, ningependa tu ufikirie kupendwa na Mungu. Wakati Mungu amependezwa na wewe, wakati amekuita mteule, wakati yeye amekusimamisha, tafakari ya kwamba mapenzi ya Mungu, Mungu amependezwa na mimi kwa nini? Maana kuna kazi amekukabidhi ili uweze kumtendea. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akenetio nĩwe nĩ tondũ nĩ harĩ wĩra ũrĩa akũhete ũke ũmũrutĩre nyũmba-inĩ yake. Ngai ndakenetio nĩwe burĩ, akenetio nĩ ihoya rĩaku, akenetio nĩwe kũmũinĩra, akenetio nĩ kũmũthikĩrĩria, akenetio nĩwe tũkĩmũhunjia. Mwathani Jesu agocwo. Siku ya Jumapili neno lilituambia ya kwamba Mungu atatukuzwa akiwa ndani yetu. Atatukuzwa aje? Atatukuzwa maana amependezwa na wewe, amekuita mtumishi, umeitika mteule, ndiyo wewe umfanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Gwĩtĩka ndungata ya Ngai to ũguo burĩ. Kuma kĩroko no Ngai tũrarutĩra wĩra. Mwathani Jesu agocwo. Kutoka wakati uliamka usingizi, Roho wa Mungu akanenea akili zako, anza kujitayarisha uende kanisani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Wakati ulichukua maji ukapeleka kwa bafu, ukatafuta nguo ambayo utavaa, ukaanza safari ya kuja hapa, hiyo ni hatua ya kwanza ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uliingia mahali hapa, kuna jambo ambalo umefanyia Mungu, umemuimbia, umemuomba, na sasa ni kuhubiriwa, tunahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩ wĩra wa Ngai tũraruta. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ekwendaga tũmũrutĩre ũmũthĩ, nĩ tondũ twĩtĩkĩte ndungata ciake, twĩtĩkĩte ndungata endete, twĩtĩkĩte ndungata imũkenetie. Mwathani Jesu agocwo. Ngai witũ anenehe. Ndakwĩrire nĩ kũrĩ kũhonoka na gũkũũrwo, kuna kuokoka na kukombolewa. Ukaja ukaokoka na ukakombolewa, ukaondolewa ndani ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa mwana wa nuru. Wiki ya tatu ukaja ukajulikana mbinguni kabla hata haujaumbika duniani. Kwa hivyo kitu ya kwanza uliokolewa ukakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaja na wewe siku ya pili akaondoa giza,